Utajua maana utulivu?
Wengine labda wasikia.
Kutulia, Sheikh, dhiki zako, hamu zako, mambo chungu nzima.
Na sasa kuna wengine hapo mahali pa kwa amani ndo chanzo cha dhiki zake.
Nisikiza vizuri. Litaskunu ilaiha, mpango wa mtu kupewa mkewe, mume kupewa
Mke.
mume kupewa mkewe, mke kupewa mumewe. Litaskunu ilaiha, mupate kutulia kwa wake zenu. Hakusimama hapo, wajaala bainakum mawadda, Mungu akawapa mapenzi. Mapenzi ya mke na mume sio yale mapenzi yasemwayo na kusifiwa, mapenzi ya roho kwa roho. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, ni kama nguo yako, ni kama ngozi yako. Tuelewana vizuri. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Hapa ndipo panapotakwa. Sasa ikiwa wewe mkeo amegeuka kuwa hakusikizi, kuwa ikiwa mumeo amegeuka kuwa, yantoka wapi? Kulitelezwa pahali gani? Taenda vizuri.
Twende.
Jambo la kwanza ambalo lajitokeza hapa ni katika kuchaguana. Matatizo mengi ya watu yamekuja katika kuchaguana.
Naam.
Msichana uliyempenda ulimuona wapi? Msichana uliyempenda we mpaka awe mkeo, maanake mpaka sasa hivi muoaji ni mume, ushaelewa? Ulimpataje? Ulimuona, ukaruka na roho, ukamfuata, ukamwambia, ukasema naye, ukamtia tamaa, akakubali. Kwa mpango wa dini hii, yote hayo ni mambo ya kimakosa, kwa sababu Mtume asema mwanamke akishabaleghe, akishakuwa amekuwa mwanamke, idha kharajat, anapotoka ndani ya nyumba kwenda popote, paite hospitali, paite skuli, paite college, paite harusini, paite utakavyo, istasharafaha shaitanu, shetani. Yeye mwanamke mwenyewe hana habari, enda zake sokoni, enda kumwangalia mgonjwa, amekwenda kuangalia results za watoto, amekwenda kumwangalia mwenye maji, hakuna maji nyumbani, mambo yote yale. Lakini Mungu atakavyo, qarna fi buyutikunna, tulieni, waume tutawaletea sisi. Wakakata shauri watu watoke. Mwanamke akija akitoka akiambiwa halo, istasharafaha shaitan, shetani amemuuza kwa huyu jamaa, na yeye amemtia ule wasiwasi mwingine. Unaona, umetoka leo namna ulivyo smart, kila mmoja akubabaikia, kila mmoja. Manake hadithi ilivyo, mwanamke akitoka ndani ya nyumba yake, tukivitupa vitu hivi twapiga karata mbovu. Mwanamke akitoka, ikiwa yuaja, wewe uko mbele, yeye yuaja, shetani huja akakaa hapa kwenye kifua chake hapa. Na ujue katika maumbile ya shetani amepewa uwezo wa kujigeuza atakavyo, kuwa mwanamke mzuri, kuwa kizere, kuwa hivi, kuwa hivi. Sasa yeye, wewe ukishakuwa huyo yuaja, umeanza ile kubabaika, shetani ndiye anayekupambia yule mtoto wa kike, umeshaelewa? Akakutilia madoido na vitu ambavyo yeye hana, yeye mwenyewe hana. Akipita sasa, umemwacha hivi, umemwangalia mpaka amekuja sasa, amepita yuenda, shetani hurudi akakaa katika nyonga zake hizi, akakufanyia wewe vituko vya kukubabaisha. Tusikizana vizuri? Ikiwa mwanamke huyo ndiye utakayemfuata mpaka umuoe, si ya yule uliyemtaka, manake mkishaoana shetani yuwatoka, hadumu na nyinyi.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa sana.
Handsome huyo, mvipi kweli amekuwa ni handsome, lakini ndani ya nyumba ni mchofu, hana haraka, hana hamu, hana hivi. Siku ile alikuwa ni shetani ndiye alimpambia yeye si mume wa kumit mambo yatakiwayo na mwanamke. Twafahamiana vizuri. Sasa kwa utaratibu huu hatufai kutakana kwa uhasharati. Jambo hili la muudhi Mwenyezi Mungu, na ilivyo yeye Mungu asema ankihuhunna biidhni ahlihin, watoto wa kike kawatafuteni kwa wazazi wao.